Yo, karibu katika channel yetu hii ya Nyerere TV Online, a best channel online. Uweze kuungana na sisi na kupata stories na matukio mbalimbali ndani lakini vile vile nje ya Tanzania. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha unapata kila story ambayo ina trend na kufanya vizuri sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ungana na msimuliaji wako kila siku Alex Nyerere, lakini vile vile unaweza kutufuata katika mitandao ama social networks zetu kwa jina la Alex Nyerere ama Nyerere TV. Hakikisha umesubscribe kabla ya kuondoka ama kabla ya kuacha kuangalia video hii. Kwa kufanya vile basi utakuwa umetisha sana, na hivyo basi utaungana na sisi moja kwa moja na utatuwezesha sisi kila siku kuendelea kukuwa update na kuhakikisha unapata zile story ambazo unastahili. Mimi naitwa Alex Nyerere na leo basi nimekudondoshia story. Mkononi mwangu hapa nimeshikilia kikaratasi ambacho kina heading za story kubwa tatu. Story ya kwanza basi nakusanua, kama ulikuwa hujui, Zari the Boss Lady, mwanadada mama huyu wa watoto wawili wa Diamond Platnumz. Ikumbuke tu ni mwaka mmoja sasa umepita tokea kapu hiyo ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady i break up au vipi? Kuna mambo mengi yalitokea, lakini kupitia Valentine, mwezi huu wa Valentine, mwezi wa Malavi Davi, Zari the Boss Lady ametusanua, ametuonyesha ama ametutambulisha mpenzi wake mpya kabisa. Kwanza Zari the Boss Lady alianza na kutuonyesha zile zawadi ambazo alipewa katika Valentine na hakumtaja aliyempa zawadi na badala yake alisema thanks King D. Pengine huenda King D ndo mrithi wa Diamond Platnumz. Lakini kupitia Insta story ya Zari the Boss Lady ameposti picha ambayo ikionyesha yule mwana mbaba fulani hivi amejazia, akatuonyesha, lakini vile vile akaposti video clip ikimuonyesha yeye pamoja na King D wakiwa katika pozi fulani hivi la Malavi Davi. Pengine huenda huyu ndio mrithi wa Diamond Platnumz, pengine huyu ndo atakuwa mlezi wa watoto wawili wa Diamond Platnumz. Hiyo ni story namba moko katika zile tatu kali ama zile tatu kubwa ambazo nimekuandalia hapa. Story ya pili ni ile ambayo inamhusisha Diamond Platnumz na mpenzi wake mpya Tanasha Donna, mwanadada huyu kutoka nchini Kenya. Katika kapu ambazo zina trendi sana kwa sasa hivi hapa Tanzania, lakini vivyo nje ya Tanzania, ni kapu ambayo inamhusisha mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz namzungumzia, lakini vivyo na dada kutoka nchini Kenya modo huyu Tanasha Donna. Nini kimetokea kati yao? Ni ile surprise ambayo aliiandaa Tanasha Donna kwa ajili ya Diamond Platnumz. Ametuonyesha katika Insta stories zake, ameposti video clip hivi ikionyesha sehemu fulani ambapo palikuwa pameandaliwa kwa ajili ya surprise ambayo alikuwa ameandaliwa Diamond. Sehemu fulani hivi kama ufukweni, ambapo palikuwa pamepambwa vizuri na ilikuwa imeandaliwa bendi kwa ajili ya kutumbuiza siku hiyo. Na katikati basi katika kiwanja kile kulikuwa kumeandaliwa ua zuri kabisa ambalo lina alama ya mapenzi ama maravi davi, na baadaye tukaona Diamond anapelekwa akiwa amefungwa kitambaa machoni na kuweza kuonyeshwa ile surprise. Bwana, hiyo ni story namba 2. Lakini story namba 3 kubwa, hii naweza nikasema ni kubwa kuliko, ni story ambayo inamhusisha mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuwa ni mtu wa kubadilika sana, mara yupo kwenye siasa, mara yupo katika burudani, na leo hii basi amekuja kivingine kabisa, amekuja kama mshauri, akimshauri Diamond Platnumz kuweza kumsamehe mzazi wake. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, amesema Diamond, please msamehe babako. Wenzenu tunalia kila siku kuwakosa wazazi wetu, nyinyi wenzetu wenu wako hai alafu hamwataki. Akaweka emoji fulani design kama analia, msamehe huyu mzee, msamehe mara 70. Wewe mwenyewe huwezi kujua kuwa sawa deep down kutokuelewana na huyu mzee. Hakuna binadamu anayeweza kuishi peaceful happy life bila kuelewana na mzazi wake aliyemleta duniani. Ata pretend to be happy but deep down you will never be. Something is missing. Inawezekana huwezi ku connect dots, ila hii situation na baba yako inachangia sana wewe kushindwa kuwa baba kwa watoto wako uliowazaa. Wengi hawawezi kukwambia, ila let me tell you the truth. This ni mwanaume mwenye matatizo pekee anaweza kukaa karibia mwaka mzima hamtia mtoto wake machoni wala kujua mwanaye anakula nini au anaishi vipi na anakaa naye hapo hapo da.
Na mzazi mkubwa ni mahusiano yako na baba yako, na wewe unawafanyia watoto wako vile vile alivyokufanyia wewe baba yako. It's almost like unawalipizia watoto wako alichokufanyia baba yako. Kuna interview ulisema baba yako alikuwa na uwezo sana tu enzi hizo na hakukusaidia. Hii ni fundisho kubwa kwa wewe 20 years from now unaweza kuwa huna kitu na watoto wako ndo wakazishika na wao watakukazia kama wewe unavyomkazia. Huo ni ushauri ambao umetolewa kwa Diamond. Wewe pia unaweza kumshauri Diamond Platnumz kwa kucomment hapa chini. Hakikisha pia una subscribe channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata matukio na update zote zinazohusisha stories ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mimi Alex Nyelele kukusimulia kila siku stories zote ambazo zina kiki na kufanya vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii. Tembea na mimi kupitia Twitter kwa jina la Nyelele TV. Ciao.